Inawasha, inawasha, inawasha. Inawasha.
MC Pilipili. MC Pilipili.
Young Mapesa, young millionaire, young engineer and cash money.
MC
Ila nafurahi sana. Nafurahi sana kwa sababu sisi tuna mapesa mengi mengi na tuliwahi kufanya mambo mengi mengi, lakini tutaendelea kufanya mambo mengi. Mzee Nyasi tunamheshimu sana.
Nimeagizwa na babangu Magambo hayupo, sababu ya wako karibu sana na Mzee Nyasi na wanafanya nani kazi moja, wanashirikiana. Ameniambia nitoe 500,000.
Asante sana. Asante sana. Tuzimwage au tuziweke kwenye kapu? Tuzimwage, wanasema. Naomba nizimwage mwenyewe.
Hebu mwaga kidogo. Ala MC.
Tuna hela, alafu tuna huku tuna hela, unaona, alafu huku tuna hela.
Tunaomba Msukuma aje hapa, maana sisi wote ni wana CCM hapa.
Hiyo haina usumbufu, haina usumbufu, haina usumbufu hiyo, hiyo haina usumbufu, hiyo
Tunataka watu waisome namba hapa.
Jamani, hebu endeleeni kuongea, endeleeni kuongea.
haina usumbufu. Tunataka tuweke, tutakupa au nikulipe?
Kwa hiyo mtanipa sasa hivi au baadaye? Wewe tu baba.
Tutakupa, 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 tutakupa,
Ana sio kana hela. Sasa hii
Huyo ni mlezi, bado sisi, huyo ni mlezi.
tutakupa, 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 tutakupa. Hatujaweka hela, tutakupa, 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 tutakupa. Hizo money box, the big money. Mpe ya kwake. Ah, atatolea.
Kwanza.
Yes money, cash money, engineering and communication, engineering, lichi masha pale.
sasa
Yeah. Mpe 50,000 yake. Sio kwa mzee.
sasa hii 1000 naomba watu wa kamera msitupe hela. Mwenye 1000 nani mtu wa kamera?
Hii hapo ya. Ah, hiyo sisi changanye.
Hii hapa. Sasa hii tuchanganye na ile 200,000 au ile?
Ah, no, no.
Sawa sawa.
Eh, tunaenda.
Sawa.
Hey, huyu ni mashafari.
Huyu Mashapale. Huyu ni Mashapale.
Yeah. Yeah.
Hivi
Yeah. Yeah.
kwenye darasa la 6 ndio kilimo cha hela Geita.
Sisi tuna mapesa mengi.
Hawalimi maharage, ni kilimo cha hela.
Sasa tufanye. Huyu anaitwa Longo.
Haina?
Longo Mataaluma almaarufu
Unajua hawa ndio mnakuwa nao, sio marafiki wakisogea mnaweza kukopana.
Hao vijana ndio sisi ndio walezi wa Mr. Ugomora.
Na Mr. nani?
Haya mambo mazuri wanaofanya sisi washauri wake. Sasa tunaanza kazi.
Jamu. Yaani na mimi nazisogeza. Basi hata mimi unajua kati ya hapa
MC, kuna tatizo au nikupe mimi 30,000?
hamna tatizo. Nashukuru. Na ile kuna na ile 200,000 baba.
Ah,
Baba kuna na ile 200,000 sijui sasa sijui nitakuwa nakusumbua.
tutakupa. Kaa kwanza na hii.
Sawa.
Sisi tunafanyaga kazi.
Sawa sawa baba.
Sisi
Baba hamna shida.
kutoka matajiri ni sisi. Sisi tuna moyo.
Young millionaire.
Young billionaire.
Kwa mapesa sio hela. Mengi mengi kama anavyosema mwenyekiti wa UKAWA.
Sawa, tunaendelea kuhesabu. Nimeamini vijana wa Geita hawavuti bangi, wanavuta hela. Asante.
Asante. Kwa kuwa nilikuwa nimeshatoa zawadi, basi kwa kuwaunga mkono hao vijana. Kwanza nimesikitika, yani tumeitwa wengi, alafu akina Pumula wanarusha 10,000 10,000 hapa, akirusha 50,000 inaonekana kama nyingi. Mimi hapa nina laki, kila mtu atoe hapo angalau 20 20.
Ase Mkurugenzi wa Waja alikuwa anasema ana laki moja, tumemchangia 20 20, na mimi na 50,000 naomba nichangie 10,000 10,000 tu.
Mapesa mengi mengi, milioni 1 Keshi.
Milioni 1. Sawa. Mashabani.
Haya, tunaenda kufunga kazi.
Sawa.
Haijawahi tokea.
Mimi ndo mhasibu wa kikundi hiki. Nitamke. Mbona sisikii wanasema tamka?
Yaani baba ananiweka roho juu huyu.
Nitamke?
Tamka.
Nikisema milioni sitakuwa ndogo.
Itakuwa ndogo baba. Sema.
Sema milioni 1,200,000 si ndogo. Sasa nasema milioni 2.
Haya.
Mwaga pesa, mwaga pesa, mwaga pesa. Hatutaki tani. Mwaga pesa, mwaga pesa, mwaga pesa.
Mwaga. Young mabilionea. Unajua vijana wenzako wanapokuwa wanamwaga hela hivi hapo ukijisearch unafungua store machozi yanakulenga.
Mapesa mengi mengi sana. Mapesa mengi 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 mengi.
Kamati, narudia, kamati imemzawadia binti yetu kiasi cha shilingi milioni 35.
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja, mtaniua kwa pressure. Kwanza hapa nipo na kisukari. Sababu mimi na kisukari nimeshindwa kusema hivi kule Dar es Salaam, maana ukisema una kisukari unakamatwa. Maana serikali ya Magufuli hata haulizi kisukari gani unakamatwa. Ukisema tu una kisukari unakamatwa. Hapo unaongea milioni 35. Milioni 35. Ndio hapo unajiuliza jambo gani kubwa alilofanya? Amemuelewa tu. Kuna mvulana akamwambia nakupenda, kamuelewa. Hapa milioni 35. Wewe biashara yako una miaka 8 unafanya. Ndio una milioni 5. The world is not fair. Lakini kamati mnatoa milioni 35. Na kuna hizo milioni ngapi hapa? Siku na 40 karibu zimeisha.
50.
Kwa kweli hii familia ifike mahali huyo msichana nielewe tu hapo. Kwa hiyo mimi nasema huyo msichana nitamuomba kabla ya kupata nitamuomba Mungu, ikishindikana hata kwa mganga. Maana huyu mtoto ni mtaji. Hivi unajua unamtongoza mtoto unaiona nyumba hii hapa. Unamtongoza mtoto unaziona dola hizi hapa. Yaani akisema amekubali tu unaanza kunena kwa lugha sana abasika abasika. Mimi mtoto akinielewa milioni 40 mwenyekiti mtashindwa.
Wewe tutakupa milioni 100.
Ay, baby, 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 why baby, please, I'm begging you. Will you marry me? Mimi niko tayari mimi nikaoshe vyombo na kufua. Haki. Yaani mtoto tu alikubali tuchukue milioni 100. Nitaenda kufua mimi na kuosha vyombo pote ya mbali. Kazi. Siye kuona zawadi ya milioni 35. Ila inakuwaga yani hiyo milioni 35 ndio hela ya sherehe nzima. Yaani mnaanza tena kulipwa upya ma MC nini na inabaki na ya zawadi. Milioni 35. Unajua huu ndio muda milioni 35 unakuta mtu kakunja nani kashika tama anaangalia anakumbuka kamati yake walikuja na zawadi ya godoro. Unajua kuna kamati unashinda tu kuzitukana. Godoro mnaleta kwa nini jamani? Na mtu alikuwa analala. Anyway, weka milioni 35 nasikia goosebumps. Naomba sasa wageni walikwa akatafutwe, maana huyo mwanaume ndio source ya yote. Hey, hilo swala ni kumshukuru huyo mwanaume wa Kisukuma, si bibi harusi. Maana ingekuwa bibi harusi peke yake labda tungekuja hapo kwa kipaimara. Hey, lakini madhari ni send off yako maneno ambayo mtoto ameyaelewa. Sasa naomba ukamtafute bwana harusi kama Magufuli anavyotafuta sukari. Mnaniuzi mimi? Au nyie mkali?
Saa kuonyesha baba ikifika saa 12 please come back home. Wakubwa wenzangu. Yaani mambo kama hayo. Sio unaona bibi harusi yuko creative. Sio kwenye send off unamletea mwenzako epo. Umekuwa afisa utamaduni. Watu na saa. Afisa za maana. Jamani. Asante. Asante. Jamani, naomba urudie mabusu hayo, haki ya Mungu. I want to learn. Naomba twende taratibu. I want to learn. Seriously, niko serious. Naomba rudia mabusu please. Can you come back? Come back home now. Yes. Mabusu kama matatu paji la uso ya kwanza. Hiyo wow. Inakuja ya pili, alafu mwa mwa, haki ya Mungu. Sasa hiyo nani alimfundisha mwenzie kati ya nyinyi? Wewe ndio uliyekaa Uingereza. Au mzee ndio wewe? Mbona wewe mjanja mjanja wewe bwana? Ah! Harusi mbaya wewe. Kwa hiyo kumbe kuna paji la uso hapo na paji la uso mwenzie, haki ya Mungu. Yaani you got baby wangu. Maybe you have to learn this. You have to learn this, eh? Ah! Ya Mungu. Tena mimi hata mimi hata kwenye kisigino nitabusu sina milioni 100. Ah! Sasa labda as you can see, unajua bwana harusi napenda sana kwanza, very handsome and gentleman. Makofi na vigelegele jamani. Unajua unaangalia bwana harusi mpaka unaona Mungu kweli aliumba wengine very handsome na sisi wengine we are just boys. Maana unajua kuna wengine ni tofauti na msichana, maana unajua lazima nani fike mahali eleweke. Anasema yule bwana harusi hapo, yani ana vindevu vidogo, sio unafuga ndevu nyingi kuliko hata kufuga ng'ombe. Yaani kidogo, that's very nice.
Huyu mbele yenu ndio mume wangu mpenzi mtarajiwa, anaitwa Matias Chanila. Matias, karibu katika familia yetu.
Yaani hii inabidi unamfundisha na wewe bebi wako. Sio kurupu unaweza kupigwa kichwa. Unaanza sasa labda hivi for the first time labda bwana harusi unamwona bibi harusi it was where? First, yani ile siku ya kwanza unamwona yule pale, ilikuwa wapi?
Ene. Ah, no. Mimi nimekutana na bi harusi IFM, lakini kuna binti mmoja hapa anaitwa Vero, sijamuona.
Vero yuko wapi? Naomba Vero uje hapa. Yuko wapi kwani Vero mwenyewe? Yaani sasa Vero alisababishaje? Maana Vero una milioni 5 yako ujue. Unajua umebadilisha maisha. Tunaongelea milioni zaidi ya 70 katika send off. Hapo harusi hatujataka kujua. Vero, yani how did you like ulisaidiaje hapo? Ulisimamaje katikati kama jukwaa nani? Daraja. Like be open, funguka, funguka.
Ah, no, mi yani Vero ndo aliniintroduce mimi kwa Victoria.
Yani Vero, I will introduce as a friend like au yeye alikuwa marafiki ama ilikuwa?
Victoria kama dada yake.
Nini? Kwa hiyo namba ulimwambia ya kutumia ama ulimalizana na mtoto mwenyewe? Acha mambo yako ujue. Hebu tufundishane hayo mambo mzee. Unajua una milioni zaidi ya 70 wewe unanihusu ujue. Sisi tunahangaika maisha ya Magufuli, mnachukua hela kirahisi na kukata mtama. Kwa hiyo umemaliza hapo. Kwa hiyo Vero huyu mlikuwa mnajuana kabla?
Ndio, tulikutana safarini, wakati mimi naenda chuo nikagundua nasoma chuo kimoja na mdogo wangu.
Na wewe wala hakutaka kuuliza chochote.
No, tulikuwa marafiki, basi akaanza kuwasiliana na mdogo wangu.
Sasa wewe huyu rafiki yako unaachana naye, kwani una tabia mbaya? Rafiki yako ni huyu kuanzia kwenye gari unaanza kuwasiliana na mdogo wake, au ulikuwa ukianza kumtongoza huyu mtoto unaona benki ya dunia inashuka? Unajua kuna wasichana unatongoza unaona ni 10,000. Yaani katika ulimwengu wa roho ni 10,000 zinapita. Unajua wako wasichana wengine unatongoza unaona ni shida tu na matatizo. Kwa hiyo ukaanza sasa labda for the first time anakwambia anakupenda, ulimwamini?
Ndio.
Oh. Ila bwana harusi ngoja kucheki fresh. Ila bwana harusi yani ana utulivu fulani kumwangalia kama padri si padri. Yani mimi mwenyewe kila nikimwangalia nasikia kuungama dhambi zangu. Yaani kijana fulani ana hekima, eh? Yaani unamuona? Unajua kuna wengine yani kuanzia lile neno la kwanza unajua kabisa nadanganywa. Mbona sasa mwanaume anakuambia, "Oh, ninavyokupenda hata usiku silali. Wewe kazi yako mlinzi usiku utalalaje?" Huyu wewe kwa mkweli sena. Muwa mwajara amekuwa na siku njema. That's very nice. I say hongera.
Sana. Sasa wanajipongeza. Mbona unakumbushia hela yako hapo? Tena kasababisha. Sawa sawa, okay. Kwa hiyo huyu mtoto anaonekana ndo anananilie. Wewe unaonekana una nyota. Sasa hebu naomba kanitambulishe kuna ndugu yenu mwingine kule. Simama kabisa. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Kwa kweli maisha ya Magufuli magumu kwa wachache. Naomba hebu sasa nitambulishe like serious.
Ile ilikuwa ni opportunity ya Matias. Kwa hiyo na wewe pia
Mimi mwenyewe naitwa Emmanuel Mathias. Naomba yani go straight. Ni introduce kwa nani? Yaani kwa sababu mimi unajua nimekutana na wewe safarini, umetoka pale tukakutana pale. Kwa nitambulishe kama this is nani na mimi is nani ili mimi nimuombe namba ya WhatsApp nimalize hili swala.
nadhani wameshafahamiana naye hapa, kwa hiyo unaweza ukaendelea.
Yaani nataka sasa jina lake ni nani alafu na mimi hapa mwambie mimi naitwa MCP, mwambie naitwa Emmanuel. Tena pilipili atakuwa na wasiwasi ili tumalize zoezi.
Huyu ni mdogo wangu anaitwa Neema Inyasi.
Neema Inyasi, nice to know you. Oh my gosh. Sasa nani ile kuhusiana kwa kubusiana hapo kichwani. Okay, so Neema Inyasi. So you see Neema Inyasi and me, I'm Emmanuel Mathias. Hapo kwenye Neema
Kwa shughuli zako zote. Karibuni sana Geita. Geita ndo hii na Geita ni watu kama unavyotuona.
nimekubali. Sasa nafikiri Neema, naomba zingatia maneno ya mzee wako. Naomba na asiyesikiliza maneno ya mzee wake anaweza kulaaniwa. Mtakapokuja naomba nenda straight. Msukuma, naomba sema neno. Naomba Msukuma sema neno. Mheshimiwa Msukuma, wewe Mheshimiwa Msukuma, hebu wahakikishie mimi na rafiki wa karibu sana Mheshimiwa Paul Makonda, ni ndugu yangu wa damu. Unasikia mzee? Mimi ni rafiki yangu, hebu mtoe wasiwasi mzee Inyasi kwamba yupo yeye na binti yake atakuwa mikono salama. Maliza mzee Msukuma. Hebu maliza mimi nitoke mkosi samani lakini.
Nakushukuru MC. Ukiona vinaelea ujue vimeundwa. Huwa hatoi mabinti zetu kwa maneno, tutakuchunguza.
Sawa. Yaani kuchunguza hivyo vipi mzee? Mimi si niko CCM, tumalize zoezi. Jamani, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Shangazi na kukabidhi Victoria. Nizidi tu kuwasisitiza kila tukija kumuona Victoria tumkute katika hali hii. Asanteni sana.